2021 chini ya kocha Masud Juma, Rayon Sports iliita vijana kwa ajili ya kufanya majaribio. Walijitokeza vijana wengi, lakini waliochujwa katika hatua ya awali walikuwa ni 50 na mmoja wao ni Mkamerun, zao la Sports FC ya Cameroon, Were Onana Essomba. Essomba mwenye miaka 22 katika mwaka wake wa kwanza akiwa na Rayon Sports msimu wa mwaka 2021-22 alifunga jumla ya goli 10 katika ligi, huku msimu 2022-23 akionekana kuimarika zaidi baada ya kufunga goli 16 katika ligi, goli 8 katika Peace Cup na kutoa pasi za mwisho 10. Katika msimu uliopita ameondoka na tuzo 3 kama mfungaji bora wa msimu, kama mchezaji bora wa msimu kwa ligi, lakini pia kama mchezaji bora wa Rayon Sports. Kwa misimu miwili aliyokuwa nayo ndani ya Rayon Sports, huyu ndiye most iconic player. Na sasa Rayon inapambana kupata mbadala wake kuelekea msimu mpya wa mashindano ligi kuu na shirikisho Afrika. Onana tayari ameshamwaga wino Msimbazi. Mshahara wake unatajwa kuwa mkubwa zaidi ya ule aliyokuwa akiupokea Augustine Okrah kwa zaidi ya dola 3,000 sawa na milioni 7 na ushee. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani saini ya Onana ilikuwa muhimu sana kwa Simba. Kazi yangu leo ni moja tu, nitakwambia je, Onana anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba? Nitakwambia dimbani Onana ni nani? Natarajia mabadiliko gani kwa kocha Roberto Robertinho kutokana na ujio wa chuma hiki kutoka Cameroon?
Nikwambie kitu.
Uchambuzi huu umedhaminiwa na Male Ironworks. Hawa jamaa wapo pale Makulu jijini Dodoma. Male Ironworks ni watengenezaji wa mageti, furniture, vitanda, vioo na madirisha ya chuma. Simu yako moja tu, mzigo umekufikia saiti. Kwa wale waliopo mikoani, Male Ironworks wanaweza kusafiri kukufuata hadi ulipo, kisha wakakupa huduma bomba zaidi. Bei zao ni kitonga sawa na bure. Wasiliana nao leo bila kuchelewa kwa namba hizo hapo chini, lakini pia wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii kwa jina la Male Ironworks. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Je, dimbani Onana ni nani?
Goli 24 kwenye mashindano yote, goli 16 kwenye ligi. Takwimu zinaonyesha Onana ni mshambuliaji. Uhalisia na kiasili, Onana si mshambuliaji pasel, bali ni kiungo. Aina yake ya uchezaji inatoa room kwa kocha kumtumia kwa kadri awezavyo, hasa katika maeneo manne. Kwanza, Onana anaweza kutumika kama kiungo wa kati, pili kama kiungo wa ushambuliaji, na tatu kama mshambuliaji anayechezea ndani, yani inside 10 au false 9, na mwisho kama wing forward kwa maana atokee pembeni. Katika nafasi zote hizi bado anaweza kukupa kitu unachotaka kutokana na sifa kuu alizonazo akiwa na mpira na hata bila mpira.
Sifa kuu za Onana. Moja, kiu ya kufunga.
Moja kati ya kitu natarajia kuona msimu ujao ni Simba ya msimu uliopita, kwa maana kila mmoja ndani ya timu ana haki na jukumu la kufunga magoli. Simba ya msimu uliopita kufunga sio jukumu la mshambuliaji tu kama ilivyo kwa timu zingine, na ndiyo maana top scorer ni kiungo Saido Ntibazonkiza. Hii haiji tu kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na kila mmoja kuwa na shauku ya kuipatia timu yake ushindi kwa kufunga. The same kwa Onana, naye ana shauku ya kufunga kama ilivyo kwa Saido Ntibazonkiza. Hivyo Onana analijua lango kama anavyolijua Saido. Onana anapenda kujaribu kama ilivyo kwa Saido. Kiu ya kufunga ndio imempa takwimu alizonazo licha ya muda mwingi kutumika kama kiungo wa ushambuliaji na wakati mwingine kama inside 10. Shauku hii itaifanya Simba kuwa na wigo mpana zaidi wa kuandika mabao, lakini pia inakupa picha kuwa kila mmoja anaweza kuisaidia timu ikapata goli na alama 3. Msimu ujao kuna timu inaweza fungwa hata goli 10, maana sio kwa kiu hii ya ufungaji iliyopo.
2, mpambanaji.
Tumezoea kuwaona viungo hasa wa ulinzi kuwa ndio wapambanaji uwanjani Onana ana sifa ya kipekee ambayo viungo wengi hawana.
wenye heka heka nyingi.
Jamaa hakati tamaa, anapokuwa na mpira huhakikisha anaulinda kwa namna yoyote ile. Sio mchezaji laini laini, lakini pia hata inapotokea mipira ya second balls na rebound huhakikisha anafika katika eneo husika kufanya umaliziaji kwa wakati. Onana ana spirit ya kupambana hata ndani ya dakika 90.
Ana vibe la kutaka ushindi muda wote. Kuwa na wachezaji kama hawa japo watano tu kwenye kikosi wenye spirit ya mapambano, basi kubeba ubingwa ni jambo la kawaida sana. Si hivyo tu, huyu jamaa hakati tamaa hata pale anapokutana na hali ngumu ya kupata namba. Rekodi zake zinaonyesha hadi amefikia hatua hii ilikuwa ni ndoto yake na amekuwa akiipigania kila kukicha kuona namna nzuri ya kuifikia. Kuja Simba maana yake anatakiwa kupambana zaidi ili kupata timu kubwa zaidi barani Afrika na hata Ulaya. Kwa hiyo tarajia kumuona Onana akiwa mbweha zaidi kuliko yule wa Sports FC ya Cameroon na Rayon Sports ya Rwanda.
Tatu, kujiweka maeneo sahihi.
Kwenye football kuna kitu kinaitwa anticipation. Hiki ni kitendo cha mchezaji kufika katika eneo tarajiwa kwa wakati sahihi. Huyu maana yake ni mchezaji anayefanya mikimbio sahihi kwa kuwa na makadirio sahihi ya kile kinachofanywa na wachezaji wenza. Na hiki ndicho kilichompa takwimu nono za upachikaji wa mabao licha ya nafasi anayotumika katika timu. Kwa aina ya mchezaji kama yake huwa hatari zaidi akikutana na kocha anayeamini sana katika mikimbio. Kocha anayefundisha combination play kwa wachezaji wake kufanya mikimbio sahihi kwa wakati sahihi ili kuleta matokeo tarajiwa. No problem. Roberto Robertinho ni muumini wa mikimbio. Anataka timu inayocheza kwa kukimbia, sio kutegemea uwezo wa mchezaji fulani kuliteni mpira kwa muda mrefu ili wengine wakimbilie eneo fulani. Maana yake Simba ya mikimbio inambeba sana Onana kwenye first 11 ya Roberto.
Je, Onana anaweza kutumikaje?
Simba ya Roberto imemsusa Moses Phiri. Hivi unajua kuwa Moses Phiri yupo Simba kwa sababu ya viongozi kuamini uwezo wake na wala sio kocha? Roberto sio muumini wa inside 10 kutumika kama namba 9. Kitabia Roberto anampenda striker anayesimama pale juu muda wote. Mshambuliaji aina ya Marc Jean Baleke kwake ndio kila kitu. Onana sio kama Baleke. Onana anaweza kuwa sawa na Moses Phiri na Saido Ntibazonkiza. Hii maana yake Onana atakuwa bora zaidi endapo atatumika kama mbadala wa Saido Ntibazonkiza na wala sio Jean Marc Baleke. Lakini pia bado Roberto anaweza akafanya switch ndogo kimfumo kutoka kutumia 4-2-3-1 hadi kutumia 4-1-4-1. Mfumo huu utategemeana na aina gani ya kiungo wa ulinzi aliyopo. Kama yuko vizuri, basi itampa nafasi kubwa zaidi kocha kuanza na viungo wanne katika eneo hili kabla ya mshambuliaji. Kiufupi, Onana anaweza kutumika zaidi kama mshambuliaji wa pili nyuma ya striker kuliko kutumika kama striker au wing forward anayetokea pembeni.
Udhaifu wa Onana.
Hakuna kitu kizuri kinachokosa udhaifu. Onana naye ana udhaifu wake. Kwanza, licha ya kuwa na urefu mzuri, lakini jamaa sio mzuri wa mipira ya hewani. Matumizi ya vichwa kwake ni madogo mno. Hii inamfanya kuwa na silaha moja kubwa kimatumizi, yaani matumizi ya miguu pekee. Pili, Onana ni mzuri kwenye matukio ya mwisho, kwa maana umaliziaji, kuliko kwenye matukio ya mwanzo. Sio mzuri sana kwenye kutengeneza nafasi kwa wengine. Ukitazama pasi zake, uwezo wake wa kunyumbulika sio mkubwa. Maana yake hana wigo mkubwa wa kimatumizi, yaani hata kumtumia kama box to box haiwezekani. Tatu, Onana ni technical player licha ya uversatile aliyokuwa nao. Onana hana mambo mengi, sio mchezaji wa kudrive team kutoka ukanda mmoja kwenda mwingine. Huyu ni mchezaji wa kumalizia juhudi zilizofanywa na wengine. Huyu sio mpiga vyenga kusema anaweza kuwatambuka wapinzani wanne, huyu ampige mmoja au wawili kisha afunge. Maana yake atafaa zaidi akitumika karibu na lango.
Hofu yangu.
Usajili huu ni mzuri. Uzuri wake ni kutokana na namba zilizopo. Maana yake Onana anakuja Simba kwa sababu ya namba nzuri uwanjani. Ili aweze kuwavutia Simba kwa kipindi chote atakachokuwa nao, ni yeye kuwa na namba nzuri kama ambazo alikuwa nazo kule Rayon Sports. Maana yake zimwi la kwanza litakalomtesa Onana ni namba. Zimwi hili asipokuwa nalo makini linaweza mpoteza. Anaweza waza kufunga zaidi kuliko mambo mengine. Lakini pili, huenda namba alizozipata kule Rwanda zisisadifu ubora wake hasa kwenye ligi ngumu kama ya Tanzania. Ukweli ni kwamba ligi ya Tanzania ni kubwa maradufu kuliko ligi ya Rwanda. Tafsiri yake, mchezaji mkubwa wa Rwanda hawezi kuwa na ukubwa sawa na mchezaji mkubwa wa Tanzania. Hii ndiyo dhana ambayo mashabiki wa Simba wote wanatakiwa kuwa nayo. Wasipokuwa nayo, anaweza mpa shinikizo kubwa kiasi cha kumpoteza kabisa. Kwa leo acha nishie hapa. Niambie, unauonaje usajili huu? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.